Ndugu zangu wana Ngumbo, ndugu zangu Wanaliundi, huu mradi kazi zinaendelea. Kwa hiyo vile vitongoji ambako bado maji hayajafika, tuendelee kuvuta subira. Tunakotoka ni mbali, tunakokwenda ni karibu. Uongo uongo? Zamani maji yalikuwa mbali zaidi ya ilivyo sasa, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaendelea na jitihada za kuhakikisha tunapata fedha za kuja kuendelea na awamu ya pili ya huu mradi, na vile vichotea 7 vya mradi awamu ya kwanza ambavyo bado maji hayatoki, ni watoe hofu. Mwishoni mwa mwezi huu, katikati ya mwezi Aprili, hivyo vituo maji yatatoka. Dr. Samia oye! Oye. Lakini vile vituo 20 ambavyo vimebaki na vyenyewe tunarudi Dodoma. Mwenyekiti wa kamati hapa ameshaniagiza, tunafuatilia malipo ya mwezi huu, tutahakikisha milioni 200 ije ili kazi ziendelee.
Sisi wilaya ya Nyasa tuna utajiri mkubwa wa maji ya Ziwa Nyasa. Maji yako hapo, lakini tuna shida ya maji ya kutumia. Sasa serikali kwa kutambua hilo imeendelea kutuwezesha wananchi. Wameleta mradi huu mzuri sana na ni mkubwa. Mradi wa bilioni 2 ni mradi mkubwa, sio mradi mdogo. Ingekuwa sisi wananchi wa kata hizi mbili tuchangishane mifukoni, tungeweza kutumia hata zaidi ya miaka 30 kuzipata bilioni 2. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kutuletea fedha hizi. Kwa hiyo tunampongeza sana na tunamshukuru sana. Na mradi huu ulipofikia, kwa mujibu wa taarifa, na sisi kama chama tuliwahi kuja kutembelea na kujionea utekelezaji wake. Kwa kweli lazima nichukue nafasi hii pia kumpongeza mkandarasi. Mkandarasi aliyojenga mradi huu, tumepata taarifa amelipwa milioni 300 na zaidi, lakini anadai zaidi ya bilioni 1 na zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaweza tukampongeza sana huyu mkandarasi, ni mzalendo, ameutekeleza kwa fedha nyingi, kwa gharama kubwa, lakini fedha kidogo aliyolipwa na serikali. Hii ni imani kubwa kwa huyu mkandarasi, kwa serikali yake, kwa sababu anaamini iko siku serikali itamlipa pesa yake.
Lakini pia hata hapa Ngumbo tuna kijiji cha Litolomela nacho bado hakijapata maji. Lakini vile vile nilivyododosa dodosa kwa ajili ya muda, pengine sio rahisi kila mtu kuzungumza. Swala ni kwamba wanaomba angalau hivyo vituo katika baadhi ya maeneo visogezwe zaidi, umbali bado ni mrefu. Lakini kimsingi kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Nyasa na leo katika kata hii ya Ngumbo na Liundi, nasema asante sana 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 kwa mradi huu.
Kwenye nchi ya Tanzania, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatekeleza miradi ipatayo 1700 katika nchi nzima. Ni miradi mingi. Lakini na hapa katika mkoa wenu huu wa Ruvuma, hasa upande wa RUWASA, tunatekeleza jumla ya miradi 36 yenye jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 66. Ni fedha nyingi. Tumekuja hapa kuangalia baada ya kupokea ombi kutoka kwa mbunge wenu Stella Manyanya ambaye ni mjumbe mwenzetu kwenye kamati, kwamba wakati huu tunapotekeleza majukumu ya kibunge ya kukagua miradi, yeye akasema jamani, na kwangu mliniletea fedha kama nilivyoomba, Samia amenipa, naomba mkaangalie. Nia ya serikali ni kumaliza mradi huu. Kama mnavyofahamu, hizi fedha tunagawana kidogo kidogo, lakini kamati imekuja hapa ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakwisha kwa muda mfupi ujao. Tumeshaambiwa madai ambayo mkandarasi anadai na wenzetu wa wizara wametuhakikishia kwamba kuna fedha zinakuja. Kazi yetu sisi ni kwenda kuhakikisha hizo fedha zinatoka ili miradi iweze kukamilika. Sasa sisi kama kamati, baada ya kufika hapa na kuona mradi, na nyinyi wenzetu mmeshuhudia kwamba mradi huu mmeupokea, na huu wingi unatuonyesha kwamba kweli mradi huu umepokelewa. Tumesikia changamoto za wenzetu, madiwani wawili wamezungumza kwamba kuna vijiji ambavyo havikuwa kwenye mpango. Tutakapokwenda baada ya hapa, tuna vikao pale Dodoma vya wiki 2 vya kamati kufanya mapitio ya taarifa na tathmini ya hizi ziara yetu.
Tutakwenda kuagiza wenzetu waongeze design kwenye hivi vijiji ambavyo vimebakia, ili tunapotoa fedha tuweze kujumlisha na hivyo vijiji vingine ambavyo vimebaki.